Mwenyekiti na ndugu wasimamizi wa uchaguzi kiongozwa na katibu wa wilaya, ndugu waheshimiwa madiwani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, niliyesimama mbele yenu ni Yobo Kisaveli Mapunda. Nimejitokeza kuwania nafasi ya unaibu meya kwa kuwa ninafahamu majukumu na kazi za naibu meya. Niwaahidi yako mambo matatu nitaisimamia kwa ufasaha kabisa. La kwanza, kwa mujibu wa kanuni za halmashauri, naibu meya ndio mshauri mkuu wa meya. Nitaifanya hiyo kazi kwa weledi mkubwa, kwanza kuhakikisha madiwani tunakuwa wamoja na tunaungana kwa wakati wote. Lakini nafahamu pia kazi ya pili ya naibu meya ni kusimamia maslahi ya madiwani. Niwaahidi nitasimamia maslahi ya madiwani kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Lakini vile vile nitakuwa kiunganishi mzuri sana kati yetu pamoja na chama. Ndugu wajumbe, kwa heshima kubwa na taadhima, ninaomba kura zenu. Meza kuu, ndugu mwenyekiti, naomba kura.
Waheshimiwa madiwani wenzangu, kwa majina naitwa Jeremia, ni diwani mwenzenu wa kata Bomba Mbili. Nimeomba nafasi ya unaibu meya. Kwa mujibu wa kanuni zetu, waheshimiwa madiwani wenzangu, kanuni zetu za manispaa zinatuambia kwanza, mwenye halmashauri ni mstahiki meya, mimi ni naibu meya. Kanuni zetu zinasema endapo mstahiki meya atasafiri kwenda nje ya manispaa yake, basi naibu meya atakaimu kuwa mheshimiwa meya kwa kipindi hicho. Lakini pia pale inapotokea jambo ambalo la kikao au weza kushauriana na mstahiki meya, natakiwa umpigie mstahiki meya simu mshauriane ili msilete taharuki. Kwa hiyo waheshimiwa, mimi nilikuwa naibu, lakini pia mwenye mamlaka ni mstahiki meya. Mimi niliomba nilikuwa ni msaidizi wake tu. Siwezi nikaahidi mambo mengi ya kuwafanyieni wakati mwenyewe mlengwa yupo. Mimi naomba mniamini, nimeomba nafasi ya unaibu meya. Lengo langu tushirikiane na waheshimiwa madiwani wenzangu. Pale ambapo mnakuwa na changamoto, mimi nizifikishe bwana mkubwa, akizifanyia kazi basi iwe heri. Lakini nikisema niahidi mambo mengi nitawafanyieni, nitadanganya bure.
Umeliona boksi la kura? Kiwango.
Baada ya kupiga tunaruhusiwa kwenda nje.
Haya, sasa kura ya watu ni wachache. Wajumbe, kuna mtu hajasikia jina afuate Osmund Kapinga. Ndio maana nataka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Hanifa,
18,
sasa sikiliza, madiwani hapo mwishoni, huyo mwenyekiti wako anisubiri mpaka atakapomaliza, maana sisi tuko kwenye uchaguzi wa meya.
19, 20, 21, 22,
Umesikia?
23,
Wewe mpe namba kitambulisho ongea naye, mbona mwenyewe atajua
24, 25.
alafu anakuwa mbishi wakati diwani wake.
Sawa. Kwa hiyo sasa hapa kwa nampa mtu kila mtu kura yake.
Wewe nenda nje mwambie kwa ajili ya diwani wake, diwani wako wewe.
Sawa, Yeremia. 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 Yobo. Yobo.
Ngapi?
Hesabu ya saizi. Naam.
Mwandikie.
Ah, okay. Sasa si nikupe namba yake maana mimi niko CCM mkoa. Wewe uko nyumbani? Basi ngoja nikutumie namba yake basi maana niko CCM mkoa.
Inaenda vizuri.
Mheshimiwa Mbano, tuitie na Mbano mwenzako aingie, malize tutawanyike.
Mwenyekiti, nisubiri hapo na tunakuja muda si mrefu kwa ajili ya wewe kusalimia mheshimiwa. Mimi niko CCM mkoa, tulikuwa tuna kikao, tunakuja saizi hapo. Ila tunarudi muda si mrefu hapo.
Sisi.
Dakika 5 tutakuwa hapo.
Andika jina.
Tatoa kopi.
Basi jamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nilete kile ambacho wajumbe wamekifanya kwa siku ya leo. Kwanza niwapongeze sana wagombea wetu, wamesababisha tuwe na uchaguzi. Maana isingekuwa wao, isingegombea, tusingekuwa na uchaguzi. Kwa hiyo nawapongeza sana, mmetimiza haki yenu ya msingi na kikatiba. Ndugu mwenyekiti, naomba nitoe matokeo ya uchaguzi huu kama ifuatavyo. Uchaguzi ambao umefanyika tarehe 19 mwezi wa 6 2023. Idadi ya kura zilizopigwa ni kura 25. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Na nimesema mjipigie makofi tena kwenye eneo hilo. Lakini idadi ya kura halali ni kura 25. Matokeo: ndugu Yobo Xavier Mapunda amepata kura 8. Makofi mengi. Na ndugu Jeremia Mlembe amepata kura 17. Kwa mamlaka niliyo nayo ndani ya chama namtangaza ndugu Jeremia Mlembe, huyo ndio tunayempeleka serikalini kuwa naibu meya kutokana na Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, niwashukuru kwa mchakato mzima na niwashukuru kwa demokrasia iliyotumika. Kwangu mimi nimefurahi, kwangu mimi nimeridhika.
Niseme asanteni sana kwa kura nilizozipata. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Katibu wa Chama, Mstahiki Meya, binafsi nagombea hii awamu ya tatu. Nimegombea awamu ya kwanza, madiwani wenzangu wameniamini. Nimegombea awamu ya pili, madiwani wenzangu wameniamini, lakini pia nimegombea awamu ya tatu, madiwani wenzangu wameendelea kuniamini pia, na mimi na mstahiki meya ameendelea kuniamini, na chama pia kimeendelea kuniamini. Mimi mstahiki meya nikuombe sana, uchaguzi wa safari hii kuna jambo kubwa sana nimejifunza. Sisi madiwani wote ni wamoja. Sisi madiwani wa manispaa ya Songea sote ni wamoja, ila kuna vitu tu vilikuwa vinatupishanisha pishanisha. Mimi nikuombe sana mstahiki meya na chama pia, kiuhalisia madiwani yao Mheshimiwa mstahiki hawana tatizo la aina yoyote. Nimeishi na awamu ya kwanza, nimeishi pia na awamu ya pili, nimeishi na awamu ya tatu ambao leo wamenifanya nishinde. Mimi nikuombe sana mstahiki meya, nikuombe chonde bwana mkubwa, mimi kijana wako mtulivu na msikivu, lakini pia aidha niseme kwa niaba ya madiwani hawa, sasa tuwe kitu kimoja. Tulikuwa kitu kimoja, zaidi tuwe kitu kimoja zaidi.
Niwashukuru wote, niwashukuru wagombea wote. Kwanza kumekuwa na utulivu mkubwa, hatukupata kelele zozote. Mimi nilikuwa naarifiwa na vyombo vya usalama, lakini kikubwa cha kwangu kimoja tu, kwenye vikao kwenye ngazi zote niliulizwa, unataka kufanya kazi na nani? Nikaambiwa, nadhani katibu ni shahidi, kwamba hawa wote niko tayari kufanya nao kazi. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa la kwangu. Kwa hiyo kama ulikuwa ni mchango wangu ni katika hapo ni huo. Kwa sababu hilo swala lazima niulizwe. Niliulizwa kwenye kamati ya siasa wilaya, lakini nimeulizwa mkoani. Na hayo ndio yalikuwa majukumu yangu. Na niwashukuru wajumbe wote, waheshimiwa madiwani. Asanteni kwa utulivu. Kama tulivyosema, sisi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Sisi baba yetu ni Chama cha Mapinduzi, mama yetu ni Chama cha Mapinduzi.